Na mtazamaji, karibu niendelee kukupasha taarifa hizi za TV47 Matukio. Kinara wa chama cha ODM Oburu Odinga amepunguza mvutano wa kisiasa ndani ya serikali kwa kumhakikishia naibu rais Kithure Kindiki kuwa upinzani haulengi kuchukua nafasi yake. Akizungumza hii leo wakati wa hafla ya mpango wa Nyota jijini Kisumu iliyoongozwa na Rais William Ruto, Oburu Odinga amesema ushirikiano wa ODM na serikali ya Kenya Kwanza unahusiana tu na masuala ya kitaifa. Amesisitiza kuwa chama hicho kinatafuta mazungumzo ili kupata kile kinachodai ni haki yake ya kisiasa na kiuchumi, akikanusha madai ya kuwepo kwa njama ya kuvuruga uongozi uliopo. Kauli za Oburu zinajiri wakati kukiwa na tetesi za mabadiliko ya muungano ya mabadiliko ya miungano ya kisiasa na mazungumzo yanayoendelea kuvuka mipaka ya vyama.
You can see already we managed to talk to Rais, and we managed to get for you this good ministry which is being led by Oparanya. We also got the Ministry of Energy. We also got the Ministry of Finance, which is the heart of the government. Pale pesa yote inakuwa inapangwa. Na Tandi Meli pia amekuwa chairman ya budget committee huko pale pesa ina nini. Lakini as we move forward, we are not going to look for less. Lakini Deputy President, usifikirie ya kwamba tunataka kiti yako, tunataka kukufukuza. Please, you are our friend, but as we negotiate, we are going to negotiate what our people deserve. We are going to negotiate what our party deserves. Our party is not a Jaluo party. It is a party for the whole of Kenya.